Yes bwana, karibu sana kwenye Sports Update, dondoo za kisoka, ikiwa leo ni siku nyingine tena tuangazie mchezo ambao umechezwa jana pale KMC Complex, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao uliwakutanisha mabingwa watetezi Young Africans ambaye mwenyeji dhidi ya Coastal Union, wananchi wakipata ushindi wa goli 4-1, ushindi ambao umewafanya wapate alama tatu nyingine, tukijumlisha na zile alama tatu za mchezo wa kwanza dhidi ya Namungo, tunapata alama sita ambazo kibabe wamezipata wananchi mpaka sasa, akiwa na jumla magoli saba wakiruhusu magoli mawili. Magoli ya mchezo wa jana yalifungwa na Albert Kangwanda, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya na Mohamed Hussein Zimbwe maarufu kama Shabalala. Sasa comment ni nyingi sana, lakini comment ambayo nimeleta kwako ni ya shabiki wa Simba anaitwa Mchome Mapovu. Yeye kile ambacho anakiona baada ya dakika 90 kutamatika, amesifia sajili ambazo amezifanya rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, lakini akisema kwamba kwenye mchezo wa jana pia kuna magoli ambayo amenyimwa Peter Shalulile. Tunaona katika mchezo wa jana kuna offside mbili zilitokea. Kwa upande wa Mchome anasema kwamba zile zilikuwa sio offside, ni magoli halali kabisa. Hayo ni maoni ya Mchome. Wewe kwa nafasi yako, nadhani umetazama mpira, unaweza kuniachia komenti yako kwa kile ambacho anakizungumza Mchome, labda inawezekana ikawa sahihi au Mchome anazungumza tu ili kuwafurahisha mashabiki wa Young Africans. Naachia maoni yako hapo chini, lakini nitakuwekea video ambayo Mchome anazungumza hapo. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Na udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma. Tazama mazingira yao yalivyokuwa mazuri, mazingira ambayo tulivu kabisa, utaenjoy. Uko Dodoma kwa ajili ya vacation, upo Dodoma kwa ajili ya kikazi, ukitaji accommodation nzuri, yani huduma ya malazi, fika Brand Hotel. Chakula kizuri kinapatikana pale, tena vyakula vya aina vyote, vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa. Brand Hotel wana vinywaji vya aina mbalimbali, cocktail, mocktail, hard drink, soft drink. Kwenye kumbi sasa ndio wamenyoosha. Kumbi zao ni nzuri kabisa kwa ajili ya vikao na kwa ajili ya mikutano pia. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel, itakuwa poa sana. Msikilize Mchome Mapovu kile ambacho anazungumza, halafu niachie komenti yako hapo chini.
Engineer Igwe Igwe, guys, yani kuna magoli yanafungwa na Yanga hadi shabiki wa Simba unasikia raha, unasikia raha, kuna kabaridi. Oya engineer, hizi hapa mwanangu, aina ya usajili ulioufanya brother, aina ya usajili ulioufanya, I swear to God, umesajili wachezaji golden player, wachezaji wenye quality ya juu vibaya mno. Hii ndio mara halisi ya kuharibu ligi, ndo huku. Oya, Yanga akipoteza mpira anatumia sekunde 30.7 kuurejesha, anakufanyia pressing ambayo hujawahi kukutana nayo kwenye maisha. Oya engineer, huyo Albert Kangwanda, huyo Zakwani, huyo Shalulile, hapana, hapana, hapana brother, inatosha. Ha, kuna venye unaharibu ligi bro. Guys, kwa mara ya kwanza nimepokea simu za mashabiki saba wa Simba wakiniuliza hii ni Yanga tunayoijua au ni PSG au Barcelona walovaa kinyago. Yanga wanafanya gege ni pressing guys. Mashabiki wakaendelea na story. Mchome, kuna venye tunashangilia magoli ya Yanga. Yanga anapiga Golden Rangers. Guys, goli la pili la Shalulile linakataliwa. Goli la pili, goli la kwanza kafunga mechi ya Namungo, wamempa offside ambayo haeleweki. Watu wametulia. Goli la pili anafunga leo linakataliwa, offside haieleweki. Guys, niwaambie wananchi wanakaa kimya kwa sababu wanashinda. Hii kama mtaki Shalulile awe top scorer, semeni goli la pili. Sasa ingekuwa ni top scorer na goli mbili, anafatana na Max Nzengeli, anafatana Jonathan Sowah. Haiwezekani. Goli la pili la Shalulile linakataliwa. Hamtaki awe maarufu, hamtaki awe star. Sijapenda, sijapenda. Ni VS au ni matakwa ya refa?
E bwana, hiyo ni comment ya Mchome Mapovu, ana data anapagawa sana na Young Africans na kiukubwa akisifia sajili ambazo amezifanya chini ya rais wao Engineer Hersi Said, lakini pia na complain kitu kimoja akisema kwamba Nafasi ambazo anazipata Peter Shalulile na kuingiza mipira wavuni ni magoli, ila anaona kama kuna mapungufu kwenye uamuzi kwenye upande wa marefa nikimaanisha. Hao ni maoni ya MCHOME Mapovu. Wewe una maoni yako, unaweza ukakosoa, unaweza ukasifia kile ambacho amezungumza. Ni wewe vile ambavyo unaona. Ni kweli Peter Shalulile anafunga magoli halali au ni kweli zile ni offside? Niachie maoni yako hapo chini. Mimi sina comment ya kuweka, nafasi ni wewe kuweka comment yako, lakini subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na Brand Hotel. Upo Dodoma kwa ajili ya vacation, upo Dodoma kwa ajili ya kazi, basi fika Brand Hotel kwa ajili ya kupata huduma bora, kuanzia huduma ya malazi nikimaanisha accommodation kwa viwango tofauti tofauti na bei tofauti tofauti. Huduma yao ni bora kabisa, lakini Brand Hotel wanakukaribisha sana. Kama wewe upo Dodoma unahitaji chakula kizuri, fika pale kwa ajili ya kupata msosi mzuri kabisa, vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa, vinywaji vya aina mbalimbali, soft drink, hard drink, cocktail, mocktail, tena na baa kubwa ya kisasa kabisa. Kumbi kwa ajili ya mikutano na kumbi kwa ajili ya vikao zinapatikana pale. Brand Hotel wanakukaribisha sana wewe ambaye upo Dodoma. Pia kama unahitaji sehemu nzuri ya picha, location, kurelax, swimming pool, fika pale. Tembelea Instagram page yao kupitia @brandhotel, wanapatikana pale Kisasa, Dodoma.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.